Tofauti na yale ambayo yalikuwa yanaendelea jana katika mitandao ya kijamii, hasa lile la klabu ya Simba kumfungashia virago kocha wake mkuu wa klabu hiyo Brazili Roberto Oliveira Robertinho baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Lakini katika mitaa Jangwani jana hiyo kulikuwa na taarifa ambayo sio njema sana kwa wanafamilia wa klabu ya Young Africans ambao ndo mabingwa watetezi wa Tanzania. Taarifa yenyewe inamuhusu afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Bwana Andre Mtine ambaye amepatwa na msiba wa baba yake mzazi. Naomba nisome taarifa hiyo kama ifuatavyo ambayo ilichapishwa katika mitandao ya kijamii ya klabu hiyo ya Young Africans. Tanzia, klabu ya Young Africans imepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Bwana Tom Mtine ambaye ni mzazi wa mtendaji mkuu wa klabu yetu Bwana Andre Mtine. Kwa niaba ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans Sports Club, uongozi unatoa pole kwa mtendaji mkuu wa klabu yetu Bwana Andre Mtine na familia yake yote, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huo mzito, na klabu iko pamoja naye katika kipindi hiki cha majonzi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mwisho wa kunukuu. Ebana, hiyo ndo taarifa rasmi iliyotolewa na klabu ya Young Africans wakitoa pole kwa kiongozi huyo ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa kikosi hicho aliyepatwa na msiba wa baba yake mzazi. Lakini hii leo mabingwa watetezi Young Africans watakuwa dimbani pale Mkwakwani Tanga kucheza dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu ya NBC ambayo ni vita ya kuitafuta alama tatu muhimu. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 12:30 za jioni. Ebana, mimi ni Florence na hii ni Wolves Sports. Nikushukuru sana kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi usiache kusubscribe.